Mambo vipi? Mchezaji wa Senegali na klabu yake Tottenham Hotspur, Pape Sarr. Pape Sarr amezaliwa Senegali, kwenye kijiji kimoja inaitwa Falayo, kijiji kimoja maskini sana. Yeye ni maskini sana, nikisema maskini ni maskini. Alafu bwana mdogo baada ya kupata chance kwenda kucheza Ulaya, kaamua kujenga nyumba pale pale kijijini kwao. Unajua kuna wengine wakipata hela mtu anajenga nyumba mjini, pale kijijini kwao anakimbia. Sasa bwana mdogo Pape Sarr yeye kajenga nyumba pale pale kijijini kwao alikotokea na anakaa na familia yake. Sasa shida kubwa ya kijiji kile ni umeme. Kijiji kizima umeme hakuna, haujafika, ndio unaweza ukaamini ni kijijini kiasi gani. Sasa Pape Sarr baada ya kuona kazi ya hii imekuwa kubwa, alafu yeye anachezea timu kubwa Tottenham Hotspur, analipwa pesa nyingi, bwana mdogo alichokifanya ni kuweka umeme. Yaani kijijini kwake kaleta nguzo weka umeme. Gharama zote za kuweka hapo umeme zipo chini yangu, wao watahusika tu kulipa luku tu. Kwa hiyo Pape Sarr kaleta umeme kwenye kijiji chao chote kile. Kwa maana sasa hivi wanaishi kwenye mwanga na shughuli za kijamii zinaendelea. Haya ndio mafanikio ambayo wanahitaji raia wanaokuzunguka. Mwamba katoboa, anakumbuka na kijijini kwake. Pape Sarr yupo Spurs hapo na ana moto balaa, ni kiungo mkabaji, mshambuliaji na ana ubora wa hali ya juu. Thomas Frank ambaye ni kocha mkuu wa Tottenham Hotspur kasema bado anamhitaji Pape Sarr. Kwa maana tutamuona sana kwenye ligi kuu ya Uingereza. Bwana mdogo anakumbuka kwao.